Uliona Simba tumesakata soka ya kutosha na tupata ushindi wa goli 2-0.
Malaika, ngoja. Soka la kutosha wakati baadhi ya mashabiki wanaonekana wametoka, timu imeshinda, lakini kama hawana furaha.
Unajua mashabiki tumetofautiana. Mashabiki wametofautiana. Wapo mashabiki ambao mashabiki maandazi au mashabiki vitumbua, lakini wapo mashabiki ambao wanajua soka. Watu wote, mashabiki wote ambao wanajua soka hawezi kutoka, kwa sababu unafahamu mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, mchezo wa mpira ni mchezo wa kipindi. Hata kama ukawa unacheza na marehemu, marehemu kuna wakati mwingine anagomea kwenda kuzikwa. Hujawahi kuona hiyo?
Anagoma.
Hujawahi kuona hiyo? Hata marehemu wakati mwingine unakuta jeneza mnaniinua hivi, anagoma kwenda kuzikwa sababu gani? Lakini marehemu lazima atazikwa. Kwa hiyo kwamba amegoma, lakini atasomewa dua, ataenda kuzikwa kama ilivyokuwa mechi yetu ya leo. Simba tumecheza mpira mzuri, ila baada ya kumaliza dakika 45 za mwanzo, kipindi cha pili tumeingia, kocha akafanya mabadiliko, lakini mabadiliko yale ni mazuri kwa sababu hatuna haja ya kuwachosha, sawa, wachezaji wetu ambao ni uwezo mkubwa kama Ngoma, eh? Unaona ufundi maana ufanya sasa hivi anagawa kila sehemu. Kwa hiyo sasa kwa nini tumchoshe? Sasa watu wengine, mashabiki wengine, mashabiki vitumbua wao wanataka kwamba kipindi chote Simba afanye vizuri.
Lakini pengine ile alikutishi kuona kwamba kutokana na watu ambao wanawafukuzia nyuma, nikiwa na maana mtani wako Young Africans, huoni kama ni mnazidi kupata pressure?
Alafu mimi sasa hivi yule sio mtani wangu.
Nani sasa?
Siwezi kuwa na mtani Yule ni shangazi yangu.
Yule nani yako? Bora utani tena?
Ni mshangazi yule.
Kwa nini?
Yanga ni mshangazi. Mshangazi yeye anagawa kwa vijana wadogo wadogo. Lakini sisi wakubwa itunyima. Sio mwadhuri? Kama sisi wakubwa itunyima, anagawa kwa wadogo wadogo, maana yake nini? Siwezi mimi kuwa mtani wangu. Mtani ni yule ambaye mnapeana wakubwa kwa wakubwa. Sasa mimi mtani wangu sasa hivi najaribu kuangalia nani atakayejitokeza, lakini bado kidogo naweza nikazungumza na kidogo kidogo Chabola. Kidogo naweza nikaa naye kwenye benchi kwa sababu na pia huyu mshangazi pia shamgawia yule.
Huenda mkaligeuza likawa dabi.
Yes. Lakini mimi sasa hivi dabi na huyu mshangazi mimi sina. Si umeelewa? Kwa hiyo lazima waandishi wa habari lazima mfahamu kwamba neno dabi kwa Simba na Yanga sasa hivi limekuwa ni ndogo, kwa sababu Yanga sasa hivi amekuwa ni mchoyo lakini anagawa mno. Kwa hiyo soka hili ni kweli, ila tukirudi kwenye soka, labda siongea soka. Sawa, nikirudi kwenye soka ni kweli ni dabi langu, lakini sasa hivi amekuwa yuko rahisi sana. Tumeelewa? Kwa hiyo namaliza kusema mara mwisho. Mwanzo nilisema kwamba Malaika ni mechi hii nisiposhinda sio chini ya goli 2, basi niwaambie watu kwamba mimi kuna ahadi nilitoa. Sawa. Na bahati nzuri nimeshinda 2 o'clock. Mechi yangu imeisha vizuri. Na bado wale mamluki wote mmoja mmoja atarudi nyumbani. Nyumbani kumenoga.
Nikushukuru sana.
Asante sana.